Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer manze, alafu let's dash into the video without wasting time. So, Toxic Lyrikali amepewa collabo na this UK artists wanaitwa NSG. First of all, let me go out of the way na niseme kuna hii trend ya hao artists wa majuu wakifall off sasa wanakuja Afrika wanaanza kujaribu kupeana features. You'll remember manze Diamond ali reignite career ya Omarion just like that. Omarion alikuwa amefall off but akakuja huko Africa where niggas still respect him. Feature ya Diamond and there he is with 100 million views on his channel. Like kitu yenye hata hakuwa believe itai happen tena. Like wase wa majuu wako na this track record, but NSG, I'm not gonna be so hard on them because hawakufika juu sana, so but they're still washed up manze, don't get me wrong, they're still washed up. Na hii doba yenye wamefanya na Toxic Lyrikali, if I'm being fair, this is one of Toxic Lyrikali's better verses. Like kwa hii verse amejaribu sana, like ameleta hapo bars, ameleta word plays and metaphors. Unajua normally set ya kwangi na bars, but anakwanga na zile bars za utoto sana, but this time ame step up game yake, kuna venye amejaribu, but bado ako na malines za ufala, nikisota nakuwa plug wa mawada, sijui niache mapaka na kimbiza makapa, like the basic word plays, but though ukilenga hizo in general, like amejaribu sana, amebodi ngoma. Kitu nataka kusema mainly, first of all, hata before niingilie hii doba, I feel hii doba ina sound forced sana, like ina sound forced sana, ile yenye umeshikanisha, like lazima tu nikuwe na feature ya Mkenya na lazima akuwe top artist, so tuchukue tu ule mwenye tutapata tufike bei. Mnakumbuka like that song ya Trio Mio na Wiz Khalifa, which was not really Trio Mio and Wiz Khalifa, ilikuwa rapper wa kitambo alibuy verse ya Wiz Khalifa ya kitambo ya 2013 huko, alafu akafeature Trio Mio, so Trio Mio was on that song with the 2013 Wiz Khalifa verse. Mnakumbuka hiyo song vile ilikuwa ina sound forced, like it was so forced. Hivi ndio hii doba inanisoundia, like haikai natural at all. Style zao hazipatani. Kama mngedai artist Mkenya, mngetafuta Rudra Cartel. Rudra angewapatia hapa verse imebonda, whether ni Sheng ama Ngoso, like ingefit na hii doba vizuri. Like this is actual dancehall na Toxic Lyrikali ni more of dancehall trap. Na nasemanga si lazima artist wakuwa na sound the same ndio ngoma ikuwe fiti. Kwanza wakikuwa different ndio the better, kila mtu analeta style yake to the song. But in this case their styles hazimesh, hazi blend in together, huh? Sijui kama mnanirada. Not like Nikita Kering and Lil Maina for example. Napendanga kuwatumia juu hao ndio the best example of Kenya ya watu wanapiga two different styles of music, but when they come together they release magic manze. Like doba zenye wanatoanga, wametoa tu mbili so far, but kuna ingine unreleased yenye imekwanga ikipiga circles manze. Like everything nishaisikia Lil Maina na Nikita Kering together, it's like Nikita Kering brings the A game out of Lil Maina na wana mesh vizuri, that singer rapper blending. This on the other hand, it doesn't feel like that. Ina feel like each one of them anataka kuonyesha, haya mi ndio the better rapper hapa, mi ndio the better rapper hapa, haya mi ndio nitakili, mi ndio nitakili. Na pia iko different juu au ma NSG manze wana rap patois English, hiyo English ya Kijamaika hivi, which by the way, walini shout out hapo. Wameni shout out kwa ngoma. I know it's not technically me, but still manze, NSG wameni shout out. So Toxic hapa alikuwa forced kuingia kwa doba yenye iko na jina yangu. Mojo taking W's manze, Mojo taking W's 2026. Alisema me and Mojo in the night manze. Shout out NSG, but our majango, like, wow, what was I saying about them? Me and Mojo after dark, bas hiyo ndio line walisema manze. Na imagine Toxic, face ya Toxic manze vile alisikia hapo Mojo amekuwa mentioned kwa hii song, niko sure hata hakuambia, alilenga tu akajifanya hata he don't care who Mojo is. Though just a few months ago amekuwa akijaribu ku take down my account. But anyway, Toxic Lyrikali aweke hizi machungu kando manze, aelewe kuna music reviewers and music reviewers are not always gonna fuck with your song, especially ka wewe ndio uko the top spot. Utakuwa very critical because your top spot manze inafaa kwa ya ule mse mkali, ule mse ana represent the country's rap game vizuri, and I don't feel like Toxic Lyrikali is that person, and he has proven over and over again that he is not. Verse yake kwa hii song, like I said, it's one of his better verses. Like hii inayo naweza mtolee kofia kiasi because amejaribu, but I still said corny bars, childish bars, immature bars. Hizo nika at this point they are part of his personality. Toxic Lyrikali without corny bars, immature bars haiwezekani. Doba zake ni either anasema tu vitu straight up, just saying words, ama kwa akili yake bars inamaanisha this corny shit, because anasikianga watu wamelamba Virusi Mbaya. And Virusi Mbaya, by the way, ni ule artist mwenye kila line yake inakwanga bar, and when you're such an artist itafika tu at some point utakuwa na corny bars here and there manze. Hawezi tu kwa kila time ati every line, kila doba 16 bars na zote fire. Ndio maana Virusi Mbaya ako na some unforgettable corny lines manze. Ni gani inanikujia kwa kichwa sahii? Si ni mrembo, ni mrembo sana hiyo ngoma manze, iko na lines mingi. Ati ni 420 sijui anadai ni mset kabla ni mseti. Man, hizo lines hazikuji kwa kichwa sahi, but Virusi Mbaya pia kona lines zake very low zenye zina ni lyricist but unashangaa ulimedi aje hii line manze. Because yeah manze, that's how it is ukiwa mse wa mabars. But Toxic on the other hand si mse wa mabars. Like mabars hazikuangi nini yake, stronghold yake inakwanga gangster shit, kutishia wasee, Scar Mkadinali type shit, like kuportray that image. But sasa hapa akijaribu sasa kuwa mse wa mabars, the few bars zenye uko nazo tena ni corny. It's just like bro, ka wezani wezani, jikubali to stick to what you're actually good at, because si ati haikuletei mkate, inaleta mkate hiyo kitu unafanya, ama aje, si ndio? Like nigga been the biggest artist, biggest rapper. Kila time nasemanga artist afu nakumbuka si artist ni rapper. Biggest artist bado ni Bien, and biggest rappers ndio ni Toxic. Biggest rapping artist, yes, nilisema alipita Wakadinali and I still believe that, though ile time wali release on the same day Wakadinali walimshinda manze. Toxic aliwashinda day one numbers, but eventually Wakadinali ndio walikuwa na hit song na Toxic ikaflop. So yeah manze, I swallowed what I said. Though time Toxic ali release video ya nini, worry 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 mini warrior, hiyo alishinda Wakadinali, wali drop pia on the same day na akawashinda. Nye Buruklyn mngetumia hiyo kitu ya warrior kudiss Only Mo bana. Nyi hata si wajanja manze. But anyway, warriors and warriors aside, turudi kwa hii ngoma. I'm not feeling this track. I'm not feeling this track. Toxic Lyrikali is the high point of this track. Na kusema hivyo, it really shows you how down this track must be. Kama Toxic ndio savior wa doba, like, you all know you're really cooking something wrong. But apart juu ameni shout out, though I know like nimeshawaambia, just because they got my name on the song, I'm willing to give them a little bit of slack. Hapana, though, hakuna favoritism manzi, hakuna favoritism. Let me just be a strict asshole vile nakuanga. And this song I'm feeling a small 3 out of 10. Yeah manzi, small 3 out of 10. Niambie vile una feel kwa comments. Toxic Lyrikali's verse ingekuwa tunaijudge alone, tungeipatia maybe a small 5, a medium 5, ama hata a big 5, who knows manze. But we don't rank verses alone, we rank the entire song, and the entire song small 3 out of 10. Yeah, tell me how you feel in the comments. Otherwise, Music Mojojojo out.